Yaani hiyo ndio tafsiri yake. Hiyo ndio tafsiri yake. Maana hizi ndio wale ambao umewaona. Sasa hao ambao hawajaonekana wako huko, nafikiri kizaazaa kitakuwepo.
Ndio.
Lakini yote kwa yote tuipongeze TFF na bodi ya ligi. Kwa kweli mchezo wa mpira wanawake sasa hivi umekuwa, unaona jinsi mpira unavyochezwa, na tuvipongeze vilabu kwa ajili ya kusajili wachezaji wazuri, na mwisho yote ligi yetu inapendeza. Kwa hiyo yalikuwa ni mazuri yenye ushindani kwa sababu yalikuwa na knockout.
Mashindano yenyewe coach yalikuwa ya aina gani?
Na mashindano yote ya knockout ni kwamba ni lazima apatikane mshindi. Lakini mwisho yote mshindi amepatikana, ndivyo sivyo?
Ndio.
Soka la wanawake linakuwa. Soka la wanawake linakuwa kwa hichi ambacho kimefanyika hapa kupitia mashindano haya.
Ndio. Sijajua swali lako maana yake nini?
Soka la wanawake linakuwa kupitia mashindano haya kwa jinsi ambavyo yamechezeka.
Anamaanisha.
Labda nikufafanulie vizuri.
Ana
Kiwango kilichoonyeshwa na vilabu hivi kwenye mashindano haya ndio kinaonyesha picha kwamba mpira wetu ukoje. Hiyo ndio tafsiri yake.
ndio. Mwalimu
Labda nikwambie, nimesema kwanza, nimesema mpira wa kina dada. Sisi kwetu tunataka sema wandele, wasichana, au sio? Mpira wa wandele sasa hivi uko vizuri. Una ushindani, unaona kabisa unaweza kucheza. Hilo peke yake kwa kuwapongeza kwanza ni wenye mpira wao ambao ni TFF na bodi ya ligi na vilabu vyenyewe vilivyoingia gharama ya kutengeneza timu hizo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni msimu ambao utakuwa na ligi nzuri sana safari hii. Kwa hiyo niwaombe sana tuje tena tuangalie wandele. Naona sasa hivi wanacheza vizuri sana.
Pep Guardiola mnene, tunaona boli imetembea. Ulikuwa na pressure yoyote manake mlianza kutanguliwa kufungwa nyinyi?
Kwenye pressure, kwenye mchezo wa mpira pressure haikosekani, sio? Lakini kama mwenyewe ulisema ulitangulia. Mpira ulikuwa ujesha. Walitangulia, mwisho yote tukaikaweza ile goli, tukaenda mpaka mwisho. Na kwa sababu ni knockout lazima mshindi apatikane. Mwisho yote Mwenyezi Mungu alikuwa kwetu. Alhamdulillah, tunashukuru kwenye hilo.
Shukrani.
Asante sana.